Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wa majeshi. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kibali kwamba mimi na wewe tupate kushiriki pamoja neno la Mungu. Nijitambulishe kwa majina, ninaitwa Mary Kileo. Ninampenda Yesu, nimeokoka, na siku ya leo nimepata kibali tena kuja mbele zako. Inawezekana ndo kwa mara ya kwanza unaniona, unanifahamu, lakini nikuahidi kwamba Mungu anakwenda kuzungumza na wewe, Mungu anakwenda kukuhudumia kupitia siku ya leo, kupitia kipindi hiki, kupitia mimi. Mungu atakwenda kukutana na maisha yako. Basi kabla hatujaanza, naomba tujikabidhi mbele za Bwana. Mtakatifu, asante kwa sababu ni wewe ambaye unatufundisha kila itwapo leo ili tupate faida. Tumekuja leo, masikio yetu yako wazi, yako wazi kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Roho Mtakatifu, karibu useme na mtu huyu anayesikiliza, useme na mtu huyu anayetazama kipindi hiki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi tayari nimeshajitambulisha, napenda kukukaribisha sana katika kujifunza pamoja nasi. Siku ya leo Mungu amenipa ujumbe unaokwenda kwa jina la wokovu kama hazina. Wokovu kama hazina. Amina. Basi kama unaandika, andika wokovu kama hazina. Na tunakwenda kuangalia nini maana ya wokovu. Ni kitu ambacho yamkini umesikia, sio yamkini umesikia kuhusu wokovu mara nyingi. Sasa hivi nchi na ulimwengu umeendelea kiasi cha kwamba wokovu sio neno jipya tena. Wokovu ni kitu ambacho kinafahamika, yamkini tu kinachokosekana ni kuishi huo wokovu. Sasa kwa kipindi cha leo na siku ya leo, Bwana amenipa maana kwa ajili ya wokovu. Nini maana ya wokovu? Wokovu maana yake ni ile hali ya kutoka katika hatari na kuletwa katika sehemu salama. Umekuwa katika hatari, maana rahisi tu, upo katika hatari. Unaokolewa, unaondolewa katika ile hatari na unaletwa katika sehemu salama. Kwa hiyo unatolewa katika hatari, unawekwa mahali salama. Huo ni wokovu. Lakini je, kibibilia inasemaje? Biblia inasema ya kwamba wokovu ni kugeuzwa na kufanywa upya. Wokovu ni kugeuka. Wokovu ni kuacha. Wokovu ni kuamua kubadilika, kugeuka na kuanza maisha mapya. Ndugu yangu unayenitazama, siku ya leo tunasema wokovu ni hali ya kubadilika. Maisha yako unayoyaishi sasa hivi, tabia zako, mwenendo wako wa maisha ya kila siku, unapobadilika na kuamua kuenenda sawasawa na neno la Mungu na kuamua kuacha maisha yote yasiyofaa nyuma na ukageuka kwa ajili ya kuanza safari mpya ya maisha katika ulimwengu wa roho na hata wa mwili, huo tunahesabu kuwa ni wokovu. Lakini sasa unasema kwamba anasema Biblia ukisoma, tukianza katika ule mstari wa Warumi sura ya 4:8 inasema hivi, anaheri mtu yule, anaheri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Anaheri mtu yule. Heri maana yake nini? Amebarikiwa. Huyo mtu ana faida ya ziada kama Mungu anakutazama na anakuona huna dhambi. Lakini ukikuta Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, si ndio? Lakini neno la Mungu sasa linasema Mungu kutoka mbinguni anaangalia, anatazama, anasema anaheri mtu yule atakayetazamwa na Mungu, alafu Mungu akamkuta yu safi. Sasa mtu anawezaje kuwa safi katika ulimwengu uliochafuka, katika ulimwengu ulio na kila namna ya uchafu? Alafu leo nakuletea habari za wokovu. Ndugu yangu, wokovu ni hakika, wokovu ni kitu ambacho kipo na ni maisha ambayo kila mmoja wetu anaiweza kuyaishi, ila si kwa nguvu zetu, kwa msaada wa Mungu. Sasa leo nitakupitisha katika maeneo kadhaa wa kadha ambayo yatakusaidia kuelewa wokovu na namna ya kuupata wokovu na yamkini namna ya kuenenda katika wokovu. Ukisoma katika Efeso sura ya 2, una Biblia yako unaweza ukaenda pamoja na mimi, tutaenda katika mstari huo. Unasema kwamba katika Efeso 2 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 10, inaongea habari ya wokovu. Inaongea maana ya wokovu. Bwana tusaidie. Waefeso sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Huyu ni Paulo anaongea na watu hawa wa Efeso, anaongea nao kwamba hawa watu walikuwa hawajabadilishwa, hawajafanywa upya nia zao. Na katika kuto kubadilishwa kwao anasema, nitaanza kusoma, ninyi mlikuwa wafu kwa habari ya matendo, kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Anasema ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi. Anawaambia yamkini maisha yenu kwa sasa hivi yamebadilika, lakini kabla haujabadilishwa, kabla haujaokolewa, maisha yako yanahesabiwa kuwa ni ufu. Mtu ambaye hajaokoka ni mtu ambaye amekufa. Yamkini unaweza ukajiona unatembea, unafanya kazi zako, mtu anaweza akafanya kila kitu. Biblia inasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Unaishi maisha yako, unaenda kazini, unaoa, unaolewa, unapata watoto, lakini Biblia haikuoni. Mbinguni hauonekani kama uko hai. Mbinguni unaonekana huyu ni mfu atembeae. Inasikitisha. Anasema hivi, kama tulikuwa katika dhambi hizo tulihesabiwa kuwa wafu. Mstari wa pili anasema hivi, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Mstari wa tatu, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tukayatimiza mapenzi na nia zetu, tukawa watu wa tabia na watoto wa hasira ya Mungu. Unasikiliza hiyo mistari? Paulo anawaambia Waefeso kwamba mtu ambaye hajaokoka, mlipokuwa mjaokoka nyie watu mlikuwa wafu, lakini sasa mmebadilishwa. Ina maana wokovu ni kubadilika kutoka katika hali ya mauti na kuingia katika hali ya uzima wa milele, kutoka katika uharibifu na kuingia katika usalama. Mwanzoni nilisema wokovu ni kuondoka katika hali ya hatari kuingia katika usalama. Ndivyo hivyo katika maisha ya wokovu. Ndugu yangu unayenitazama, yamkini unaweza ukaangalia maisha yako ukayaona uko sawa, una kila kitu katika maisha yako. Unaona sababu gani ya wokovu? Kuna maana gani? Nini maana ya wokovu? What is it going to add more in my life? Yaani huoni value ya wokovu. Lakini nitakupa ushuhuda wa watu ambao, wa mtu exactly ambaye alikuwa na sababu ya kujivuna kama wewe unavyojivuna, lakini mwisho wake akaamua uchaguzi mzuri. Biblia inasema ya kwamba sisi nasi tulienenda kwa ajili ya kufuata miili yetu. Kama haujaokoka, wewe sasa hivi unaenenda katika maisha ya kufuata mwili na tamaa za mwili. Lakini Biblia inasemaje? Waufuatao mwili na mshahara wa dhambi ni mauti. Mwili siku zote unapambana na roho. Mwili siku zote unapambana na roho ili kuleta mauti. Haujawahi kupatana na Mungu. Sasa kama mimi sijaokoka, kama wewe ndugu yangu unayenitazama, unayenisikiliza haujaokoka, ina maana haujaupata huu wokovu ninaokuambia. Ina maana wewe sasa hivi unaenenda kwa mwili. Unaenenda katika hali ya mwili, kufuata namna ya mwili, akili zako, fahamu zako. Bwana wa maisha yako ni wewe mwenyewe unayeongoza maisha yako. Lakini nikwambie nini? Hakuna faida katika hayo, kwa sababu kuna mwisho. Kila kitu kina mwisho. Akili zako zina mwisho, fahamu zako zina mwisho. Ni tofauti na mtu yule ambaye ameamua kumchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naendelea kusoma. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda, aliyotupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Kuna mtu mwingine anasema, mimi mbona sifanyi hivi vitu vyote vinavyosemwa na ulimwengu huu? Ukidhani ya kwamba wokovu ni kuto kufanya 1, 2, 3, 4, 5, kwamba siibi, mimi siibi, mimi sifanyeje, naenda ibadani kila siku, kila itwapo leo, mimi ni kiongozi kanisani. Hello, hello, hello. Bwana Yesu akusaidie kuelewa nini maana ya wokovu. Biblia inasemaje? Kwamba haijalishi maisha yako yakweje, wokovu maana yake sio kwenda kanisani. Hata hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Hatuhesabiwi haki kwa vyeo vyetu, hatuhesabiwi haki kwa pesa zetu. Kama ingelikuwa ni hivyo, basi wengi tusingeupata wokovu. Lakini Yesu alikuja kwa namna ya chini sana ili kumpata kila mtu atakaye muamini. Wokovu unapatikana kwa imani, sio kwa matendo haya ya sheria, sio kwa kuacha kufanya baadhi ya vitu. Hapana, wokovu unaanzia kwenye kusikia. Ukisikia neno la Mungu likakugusa ndani ya moyo wako, ukaona ya kwamba inamulika ndani ya moyo wako, unaona namna gani uko mbali na Mungu, alafu ikaleta majuto ndani yako, ukaamua kumkabidhi Yesu maisha yako, huo ndio wokovu. Mungu akusaidie sana kunielewa. Tutaendelea. Anasema hivi, mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja katika ulimwengu wa roho. Nitaruka mstari wa 7, inasemaje? Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wetu kwetu sisi katika Kristo Yesu. Mstari wa 8 anasema hivi, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, wala bali ni kipawa cha Mungu mwenyewe, wala si kwa matendo. Mstari wa 9 unasisitiza ya kwamba wokovu wetu haupatikani kwa matendo yetu. Mungu atusaidie sana ili tusije tukajisifu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wetu sio kwa matendo yetu, bali ni kwa neema. Nitaendelea kusoma baadhi ya mistari. Wewe unayenisikiliza, Mungu akupe neema ya kunielewa. Wewe ambaye unatamani kubadilisha maisha yako ambayo umeishi kufuata mwili, leo umejisikia kwenda klabu, tunaenda. Leo tumejisikia kutoka na wadada, umetoka. Ni sawa, hayo ni maisha ya mwili. Leo umejisikia kufanya vitu tofauti kulingana na akili. Unajua kama Mungu hayuko ndani yako, ni kitu kingine kiko ndani yako na kinatawala, kinachukua nafasi na control ya maisha yako. Kwa hiyo sio wewe unayeishi, kuna kitu cha ziada kinachoongoza maisha yako. Kama Mungu hayupo, basi shetani anaongoza maisha yako. Mwili wako unaongoza maisha yako. Kwa namna gani unaweza ukapona? Haya, unasema sasa wokovu tunaupataje? Yaani inakuwaje tunaupata wokovu? Ukisoma katika Matendo sura ya 4 mstari wa 12 unasema hivi, wala hapana wokovu, wala hakuna wokovu katika yeyote mwingine yoyote, sio kwa wachungaji, sio kwa walimu, si kwa makuhani. Huwezi ukakimbilia ukwao ukapata wokovu. Biblia inasema hivi, hakuna wokovu. Ngoja nisome ili wewe twende pamoja. Matendo sura ya 4:12. Matendo sura ya 4 mstari wa 12 inasema hivi. Okay, Matendo sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inasemaje? Inasema hivi, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu ambalo litupasalo hilo kuokolewa kwalo. Sijui maisha yako, sijui unamtazama nani. Kama wewe ni mtoto, kama wewe ni kijana, unatamani maisha yabadilike, baba yako, mama yako, nani yeyote unayemfahamu, ndugu yako, mchungaji wako hawezi kubadilisha maisha yako. Nabii, mitume, hakuna anayeweza kubadilisha maisha yako isipokuwa ni jina la Yesu pekee ambalo ndilo tulilopewa kwa ajili ya kuupokea wokovu. Inawezekana umestruggle sana, kuna vitu umetamani kuviacha, kuna vitu umetamani ukawaambia watu, ukawashirikisha wachungaji wako, ukawashirikisha, lakini mwisho wa siku unajikuta unaendelea kuishi kwenye cycle moja, yani unaizunguka, unarudia na kurudia na kurudia vitu ambavyo unatamani kuviacha. Yamkini saa nyingine unatamani uache kabisa, lakini kesho unarudia na kurudia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hauwezi kupata wokovu kwa nguvu zako mwenyewe. Wokovu huja kwa njia ya imani. Unamkabidhi Yesu, yeye maisha yako ndio anaweza kubadilisha. Mwili huu unaoona, ndugu yangu, Mwili huu kazi yake tu ni kukutoa mbali na mapenzi ya Mungu. Utajikuta unaufurahisha mwili huu, alafu unapoteza wokovu, unapoteza maisha yako. Sasa hivi unaweza ukaona unaishi maisha mazuri, hamna shida, hamna madhara bado, lakini nakwambia hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Ndugu yangu, nikuombe nifuatilie, alafu ufikie hatua Roho Mtakatifu aseme na wewe ili uweze kubadilika, ubadilishe mtazamo wako kwamba yamkini uko salama sasa hivi, lakini kumbuka ujumbe wangu unasema wokovu ni hazina. Leo utakusaidia, hata kesho utakusaidia. Ni kama mtu awekaye akiba ya maisha yake, ni kama mtu awekaye akiba benki. Wewe hapa sasa hivi hauna waranti ya maisha yako, hujui utaishi lini, mpaka wapi, mpaka saa ngapi. Biblia inasema hivi, saa ya wokovu ni sasa. Kuna watu hawaamini kwamba kuna maisha baada ya haya. Kuna watu wanaona ukisha kufa umekufa, lakini nikwambie hivi, baada ya kifo chako na mimi, baada ya kufa, baada ya kifo ni hukumu. Alafu baada ya hapo ndo kila mtu ataeleza maisha yake. Utaona maisha yako ulishindwa wapi na neema umeletewa. Neno la Mungu liko dhahiri wazi mbele ya macho yako ukimkiri. Nitasoma katika ile Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 4, inaongea kwa habari ya mtu anayeitwa Paulo. Huyu Paulo anachukua nafasi sasa ya wale watu ambao wanasema I have everything. Wokovu ni kwa ajili ya watu maskini. Kama hiyo dhana bado ipo. Yaani wokovu labda ni kwa ajili ya watu ambao hawana kazi ya kufanya au wameishiwa, au labda yani wanahitaji msaada. Ndivyo kuna watu namna hiyo wako, sijui wanawaza nini, lakini hebu twende tumsikilize huyu bwana mkubwa. Ana katika Wafilipi sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 4. Huyu Paulo yeye kama wale wasomaji wa Biblia mtaelewa, Paulo ana viwango vingi, ana vigezo vingi vya kuto kumchukua Yesu na kumuingiza kwenye maisha yake. Ana vigezo vingi hata vya kuto kufuata. Yaani kama wale watu wenye maringo na majivuno. Yaani kama Paulo angesema mimi nasimama, sina haki ya kuokoka, I have everything. Paulo is one of them. Paulo anasema katika ule mstari, anasema hivi, walakini mimi ningeweza kutumainia mwili. Kama mimi na wewe, yamkini, mimi sidhani. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, basi mimi ni zaidi. Anamaanisha nini? Paulo had life. Paulo alikuwa na maisha. Paulo alikuwa na kila kitu cha kumfanya ajione kuwa yuko vizuri na hahitaji msaada wa Mungu katika maisha yake. Anasema hivi, nilitahiriwa siku ya 8 na mtu wa taifa la, na ni mtu wa mwenye sifa ya Israeli, kabila la Benjamin, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Mafarisayo ni watu wenye elimu. Kuna watu wenye elimu wanaofikia hatua na kukufuru kwamba Mungu hayupo. Wanaamini katika science tu, wanaamini katika sijui nielewe, yani katika science na kwamba hakuna Mungu. Yani imeisha kwamba ana elimu, elimu inamfanya mpaka anatoka kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini Paulo anasema mimi ni Farisayo, alikuwa na elimu. I say. Mstari wa 5 anasema nalitahiriwa siku ya 8. Okay, tukasema yeye ni Farisayo. Mstari wa 6 anasema hivi, kwa habari ya juhudi, kama ni mchapakazi, yeye ni mchapakazi. Mwenye kuliudhi kanisa, pia yeye alifanya kazi kubwa, tena kwa kibali, akiliua kanisa. Kama ni katili, alikuwa ni katili kwa kiwango cha juu. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yote, lakini oh, Mungu tusaidie. Paulo anasema hivi, katika mambo yangu yote ambayo yanaweza kunifanya mimi nikaonekana kwamba simuhitaji Mungu, lakini anasema katika ule mstari wa 7 anasema, lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mungu atusaidie. Wewe unayenitazama, Paulo mwenye sababu ya kujigamba, Paulo mwenye sababu na jeuri yote ya kwa nini asimjue Mungu, kwa nini asimpokee Mungu kwenye maisha yake. Yeye anasema hivi, aliyaacha, aliyahesabu mambo yote kuwa hasara kwa sababu, kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo, na yahesabu bado mambo yote kuwa ni hasara kwa ajili ya uzuri ulio katika uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Paulo ameamua. Wewe ndugu yangu, una vingapi hapo ulipo? Sidhani kama kwenye swala la utajiri anyways, inawezekana una utajiri ulio kithiri na unaona haumuhitaji Mungu, lakini kila kitu kinapita. Fedha na dhahabu vinapita, lakini wokovu, Yesu Kristo hapiti. Wokovu upo. Kama kuna sehemu unaweza ukaweka hazina ya maisha yako na pesa zako na ufahamu wako, sehemu ambayo unaweza kuwekeza elimu yako, sehemu ambayo unaweza kuwekeza nguvu zako, sehemu ambazo unaweza kuwekeza mbinu na skills ulizonazo, ni katika wokovu, kwa sababu hakuna hasara. Paulo yeye anasema vitu vyote, kama ni pesa, vitu vyote, kama ni kila, vilikuwa kama mavi, havifai, havina hadhi kusimama mbele ya Mungu. Wokovu. Siku ya leo Paulo aseme na wewe, awe shahidi kwako kwamba wewe hapo ulipo, maisha ulionayo, una mpango gani kuhusu maisha yako? Umeishi mpaka sasa, umetenda dhambi ngapi? Umezunguka mara ngapi? Kwani haitoshi? Kumbuka, huu mwili nia yake ni mauti. Hautakaa hata siku moja utii mamlaka ya kiungu usipoamua na kuchagua. Siku ya leo ninasema na wewe. Siku ya leo nazungumza na wewe. Kama Paulo alivyoamua kuacha mambo yote yanayoonekana kuwa ni faida kwake, lakini kumbe ni kwa muda mfupi tu. Inawezekana pesa zako ni za muda mfupi, zinakuja zinaenda. Wamekuja wafalme wameondoka, zimekuja pesa, wamekuja waimbaji, wamekuja watumishi, yamekuja majina yameondoka, lakini Yesu anabaki kuwa yeye wa kuaminiwa. Kwa nini usimpate yeye ambaye anaweza kukaa na wewe maisha yako yote, asiyebadilika? Yeye hana mwaka, hana miezi, hana chochote, yani hana mipaka. Anajua maisha yako, ulivyoteseka, ulivyoingia katika dhambi. Yamkini ulikuwa unamjua Mungu, sasa umeondoka katika wokovu kwa sababu zile ulizojiwekea, ukaona na yamkini huwezi tena kurudi mbele za Bwana. Mwana mpotevu alijihesabia akasema, hapana, bora hata nirudi kwa baba yangu anifanye kuwa hata kijakazi. Lakini aliporudi kwa baba yake, baba yake alifanya furaha, alifanya sherehe, kwa sababu ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapogeuka, anaposema nimekosa, anaposema narudi, kurudi, kugeuka, kwamba sitaki tena vitu hivi, ni mavi, vitu hivi havifai, havina thamani ukilinganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo chukua nafasi hiyo. Sasa utamkiri vipi? Utafanyeje kumchukua Yesu na kumweka katika maisha yako? Kama wewe ni mtu ambaye umeamua, umesikia neno hili na unaona ya kwamba maisha haya ninayoishi sio. Katika ile Warumi sura ya 10 itakusaidia. Warumi sura ya 10 ni mstari unaofahamika sana. Mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Unasemaje? Kwa sababu hii, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. That's it. Unataka wokovu? Kiri kwa kinywa chako mwenyewe ya kuwa Yesu ni Bwana, alafu amini moyoni mwako kwamba yeye anaweza kukuokoa hapo ulipo. Haijalishi umefungwa na kitu gani, haijalishi umeshikwa na dhambi kiasi gani, haijalishi umeteseka kwenye dhambi za namna yote. Bwana Yesu anasema hivi, utaokoka pale tu utakaponikiri mimi. Kuna watu wanaona aibu kumkiri Yesu. Kuna watu wanaona aibu kumsema Yesu waziwazi. Wanaogopa kumpokea Yesu wakidhani Ni kuishiwa. Lakini aseme hivi, ukinionea aibu mimi mbele za watu, na mimi nakuonea aibu mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Lakini siku ya leo sitamani iwe wewe utakayemuonea Bwana Yesu aibu. Sitamani iwe wewe ambaye utaona kwamba wokovu si thamani kwako. Mpendwa, ukimkiri siku ya leo, saa hii, hapo ulipo, mahali popote utakapomkiri Bwana Yesu kuwa yeye ni Bwana, ukaamini moyoni mwako ya kwamba alikufa na kufufuka kwa ajili yako, lazima utaokolewa. Haleluya! Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kuupata wokovu. Kwa hiyo kama hautaamini moyoni mwako na kama hautaamua kumkiri, uokovu kuupata haiwezekani. Kwa hiyo unaweza kuona ni jambo tu la kukiri. Sio tu kukiri. Unaposema ni kitendo cha imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Umechoka maisha ya dhambi, umechoka kurudia rudia dhambi, umechoka kujitapanya katika uovu. Ni wakati wako sasa na ni nafasi yako ambayo Mungu amekuletea mbele ya macho yako ili uamue leo utakayemtumikia. Kama ni Mungu basi mfuate, kama ni mwanadamu, kama ni fedha basi zifuate, lakini njia tunakuletea mbele yako. Mkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, halafu utakuwa umejiwekea hazina isiyoharibika. Watu unaweza ukaweka hazina zako benki, wakaiba wevi, zikaungua moto, lakini wokovu, maisha yako ukiyaweka mbele za Bwana, umeweka hifadhi, umejihifadhi mahali salama, roho yako iko salama. Si kwamba utaishi duniani hapa tu kwa amani na kwa furaha na kwa ujasiri, bali hata milele na milele unaishi ukiamini ya kwamba Bwana anakwenda kukupa maisha baada ya haya. Kwa sababu gani? Tuna uhakika baada ya hukumu, baada ya kufa ni hukumu, kwamba tutakwenda kukutana na Yesu Kristo, tutakwenda kumuona huyu Mungu ambaye tunaongea habari zake sasa hivi. Lakini kwa namna gani? Lazima uwe tayari, lazima uwe upande wa Mungu. Ndivyo ambavyo utauona wema wa Mungu. Nimeongea sana, nimeongea vya kutosha, lakini ni wakati wako, nikupe nafasi sasa. Kama unahitaji, kama unamtaka huyu Yesu, kama unataka kuweka hazina ya maisha yako, kama unasema sitaki kupoteza maisha yangu, kama unasema nataka kuweka akiba ya maisha yangu mbele za Bwana, ni wakati sasa. Nikusii, chukua dakika mbili, tafakari yale niliyoyazungumza, alafu tafakari maisha yako, alafu tafakari ni wapi unataka kwenda. Basi wakati huu nikuombe wewe ambaye uko tayari kubadilisha maisha yako ili maisha yako yawe salama katika mikono ya Mungu, utafuatisha sala hii. Ninamaanisha kama unatamani kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Ni kweli nimepotea, nimeharibu maisha yangu. Nimesikia neno, natamani kubadilika. Leo hii naamua kubadilika. Leo hii naamua kugeuka. Nisamee e Bwana, nitakase moyo wangu, nihuishe moyo wangu, nisamee dhambi zangu, dhambi za ujana wangu, dhambi za maisha yangu. Nimeenda mbali na wewe, sasa ninarudi na kuomba unipokee. Futa jina langu katika kitabu kile cha hukumu. Unipokee e Bwana, uniandike katika kitabu cha uzima wa milele. Niwezeshe e Bwana kukupenda na kuishi maisha matakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Umeisema sala hii, wewe umeokoka. Haijalishi uko wapi, haijalishi ulikuwaje. Sasa wewe ni kiumbe kipya. Sasa wewe ni mtu mpya katika Kristo. Ya kale bye bye. Wewe ni mtu mpya. Sasa kuanzia hapo unatakiwa kutafuta kanisa. Unatakiwa kutafuta mchungaji.
Unatakiwa kutafuta mtu ambaye atakuongoza katika wokovu. Unaweza ukatafuta kanisa la watu ambao wanamjua Mungu, wameokoka, wana safari ya kwenda mbinguni, wana mafundisho mazuri sana kwa ajili ya watu wanaoongoka, watu wanaogeuka, wanaotamani kumjua Mungu. Mafunzo yako mengi sana. Usikae nyumbani, usijifiche. Umemjua Yesu, unatakiwa kumjua zaidi. Umempata sasa, ni kama umempokea rafiki, lakini bado una mengi ya kujifunza kwa ajili ya Yesu. Una mengi ya kujifunza kwa habari ya Yesu. Tafuta kanisa mahali popote ambapo unaona hapa panaweza nikalishwa, nikatunzwa, nikakua kwa wokovu. Mungu atakusaidia sana. Ninakupenda, nikutakie wakati mwema. Asante kwa kuhudhuria kipindi hiki. Uwe na wakati mwema, ishi maisha matakatifu. Amen.